Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tudhibu lana ma ashkala hatta ifhama. Innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta a'lamu al-hadirin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nami niseme kama nilivyosema tangu mchana, kusimama kwetu katika hadhara kubwa tukufu kama hizi, lengo lake kubwa ni kufurahi. Kwanza kumfurahisha aliyetukaribisha, lakini pia kufurahisha wote waliohudhuria, kwa lengo mwenyewe aliyotuita ameona ana jambo lake ili litengenee, basi Walidi naye asimame. Lakini uzuri Walidi anajijua ni katika wale watu wajina bibidhaa musjaa. Lakini uzuri wa hadhara hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa wepesi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukosi cha kusema, sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijui mfano huu utakubalika bwana, ni kama ungangano. Na tazama mwenzio katengeza nini? Alitengeza mahamri, wewe ukitengeza chapati hivyo. Mwingine akitengeza chapati, wewe ukitengeza bofu itakubalika. Basi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukosi cha kudokoa pamoja na uchache wako. Niwaambie kitu kimoja, nimetekeleza amri hii ya mabwana.
Sallu ala rasulillah.
Tuna bahati kubwa sana sisi kuwa ni katika umma wa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Tuna bahati kubwa. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hususan kuhusiana na sisi tuliokuja huku mwisho mwisho, amepita ni wapenzi wake. Masahaba wakamuuliza, nyinyi kwani sisi ya Rasulullah sio wapenzi? Sema hapana, nyinyi ni maswahaba, lakini wapenzi wangu ni wale watakaokuja huko baadaye ambao wataniamini kweli kweli na hawajaniona. Msaleni Mtume Muhammad. Ndio wengi tulioko hapa. Tizama nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa tarikhi wanakuambia muda uliokuwa baina ya Nabii Allah Musa alayhi salam na Nabii Allah Isa alayhi salam inafika miaka 1925. Na ukitoka kwake Nabii Allah Isa mpaka ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miaka 570. Ukichanganya ni miaka 2495 ndio anazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu ujio wa Nabii Allah Musa alayhi salam. Niwaonyeshe bahati yetu sisi. Ukisoma Qur'an kuhusiana na tukio kama hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walamma jaahum kitabun min indillah. Basi ndio niliomba niko vizuri, ni jambo la nyumbani. Lamma niacheni basi kidogo. Kitabun min indillah.
Musaddiqun lima ma'ahum kanu min qablu yastaftihuna. Hapa ndo tunapotaka wakanu min qablu yastaftihuna, piga mstari. Kibwagizo cha aya hii kinatisha, nasema falanatullahi ala alkafirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaithibitisha laana yake kwa makafiri wetu. Sababu wanachuoni wengi wanakuambia wa ushukaji wa aya hii ni ile hali waliokuwa nayo watu wa Nabii Allah Musa alayhi salam baada ya kufa Nabii Allah Musa alayhi salam. Kama unavyojua, waliingia katika vipindi vya mpito tofauti tofauti, changamoto nyingi kama hivi tunavyokabiliana nazo sisi hivi sasa. Miongoni mwa hizo udhihiri wapinzani wengi wa mafundisho aliyoyaacha Nabii Allah Musa alayhi salam ya tauhidi, kitu kilichopelekea pia kuzuka mapigano. Mapigano haya, soma katika historia, mara nyingi yanakuwa yakitokea, ushindi ulikuwa ukienda janibu ya pili ya watu ambao ni wapinzani wa wafuasi wa kweli wa Nabii Allah Musa alayhi salam. Walifanyaje watu wa Mtume Musa alayhi salam? Anasema wao waliendea Taurati. Sote twajua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametajwa mara kadhaa kwa jina lake ndani ya Taurati ya Nabii Allah Musa. Wao yanapotokea mapigano na yakawa yanakwenda kwa matokeo mabaya upande wao, walirudi katika Taurati wakaweka viganja vyao juu ya maandiko pale ilipoandikwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wanasema maneno haya: Allahumma bihaqi nabiyika alladhi wa'adtana an tab'athahu fi akhiri zaman unsurna ala aduwina.
Sallu ala nabii.
Anamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu wa haki, kwa haki ya mtume wako ambaye umetuahidi katika Taurati kwamba utampelekaye katika mwisho wa zama, kuomba kwa mtume huyu hajazawa wakati huo bado, na muda ni huo nilioutaja, miaka 2000 na kitu kabla ya ujio wake. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utupe ushindi juu ya maadui zetu, na walikuwa wakishinda.
Sallallahu ala Muhammad.
Mutlaka wa kuweka kiganja,
Sallallahu ala Muhammad.
muda wa kuweka kiganja tu na kuyasema maneno hayo. Hili liliendelea miongo kadhaa, muda kadhaa, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karibu anazaliwa. Nao Mayahudi wa Madina na Banu Quraidha, Banu Kainuka walirithi desturi hii kutoka kwa wale wa Nabii Allah Musa. Nao ilikuwa yanapotokea mapigano hayo hata ya kawaida, waliyasema maneno haya rudi katika vitabu vya historia: Allahumma bihaqqi nabiyika alladhi wa'adtana an tab'athahu fi akhiri zamani illa nasartana, illa nasartana, na walishinda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema cha ajabu, hawa hawa watu wa Madina, Banu Kainuka, Banu Quraidha na wengineo, falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, yalipowajia haya ambayo walitangulia kuyajua tangu zamani kwa miaka hiyo, Ajabu kibinadamu waliyakufuru, wakayakataa, wakayakanusha, wakayapinga. Lakini huko mwanzo waliyatumia, wakanu min qablu yastaftihun, walikuwa wakitaka ushindi kwa huyu. Ndio Mwenyezi Mungu anamaliza basi, laanatullahi, laana ya Mwenyezi Mungu juu ya kufuru, kumkufuru Mtume Muhammad, si lolote si chochote. Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema hata yule ambaye anaamka asubuhi hamtumii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yake. Ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fi dharfiyya makaniya aliyya zamaniyya. Tunatakiwa muda wowote popote katika chochote tustaftih bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wajana wengi waliotangulia wazee wetu au tunawataja wote hapa, msikilize Al-Imam Muhammad bin Ali, tumeisikia hapa katika Sura baada ya kufungua, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Mimi si mzuri wa kufasiri Qur'an, lakini tazama maneno ya bwana mkubwa anasema, kama fajaatu hadhihi bishara wa talaqaha biqalbin salimin faqad hudiya ila siratin mustaqim. Mtu ambaye anaamka ikamshtukiza bishara hii, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum fatalaqaha biqalbin, akainyaka kwa moyo uliosalimika, usiokuwa na tomo, usiokuwa na kutu, moyo wa kukubali huyu, faqad hudiya ila siratin mustaqim, njia walioongozwa, njia iliyonyoka ambayo kwa mara 17 ndani ya masaa 24 ikiwa yeye mwenye kuswali anaomba ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal, mara mbili alfajiri, mara nne ya dhuhuri, mara nne alasiri, mara tatu magharibi, mara nne tena isha, ihdina siratal mustaqim. Muibadi talaqi hadhihi bishara, usikimbilie bishara hii. Naye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kupokea haya. Mwenyezi Mungu atuzindue tumuone Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumtumie tupate kunufaika kama kipindi kile. Wenzetu hawa walikuwa ni maadui wa kawaida, sisi tuna maadui wengi wengi. Slogan ya nchi tu, tuna maadui wangapi? Adui ujinga, adui maradhi, adui njaa. Maadui watatu nimesema bwana mkubwa. Maadui hao wote kiboko yake Mtume Muhammad. Njaa yako mkabidhi Mtume, si una ilmu, mkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maradhi mkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walipona kwa ajili ya Mtume. Na haya yanatajwa tunasikia kutoka katika vinywa vya wanachuoni wakubwa fulani fulani, lakini tatizo ilifata hasba itikadihi wa man lam ya'taqid, itikadi zetu maneno tu haya. Hapana, ni hakika na ni kweli. Ukikimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona maisha yanabadilika, utaona nafasi yako mbele za watu, utaona mapito yako katika njia zinazowashinda watu, utaona kukubalika watu kwako mbele za watu. Ajabu, tunaweza kuja katika hadhara kama hii na baada ya hapa mtu huwezi kumuona amebadilika kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpokeeni, tumweke katika nyoyo zetu, tumtie katika majumba yetu ili apate kutusaidia. Ndiyo kazi kubwa mwenyewe anasema na kabisa, innama ana rahmatun muhdatun wa ma alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ushindi wetu na mafanikio yetu ni kumkimbilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.